A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika nafasi hii ya kuweza kukumbushana na kuzinduana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo katika wakati kama huu ningependa kuzungumzia mada moja fupi, lakini ni muhimu sana katika maisha yetu, nayo ni maandalizi sahihi ya akhera. Maandalizi sahihi ya akhera. Akhera ni ulimwengu ambao anaoujua pekee ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad wa sallama, baada ya kupewa ilham na kupewa wahai jinsi gani akhera ilivyo. Na wao wote wawili, Allah pamoja na mtume wetu Muhammad wa sallama, wametuhimiza sana katika maandiko kuweza kujiandaa sisi na akhera. Japokuwa kila mwanadamu anaogopa kufa, kila mwanadamu hapendi kufa, na hii ni desturi ya maumbile ya mwanadamu, huwa hapendi kufa. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza mwanadamu yeyote ambaye ni muumini atakapokuwa amejiandaa vizuri na akhera, basi akifikiwa na umauti katika sakaratul maut, basi hakuna chochote anachokipenda muda ule zaidi ya kufa. Lakini mwanadamu huyu huyu ikiwa hakuishi vizuri, hakuishi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume, anapokaribia kufa katika sakaratul maut, hakuna kitu anachokichukia mwanadamu huyu zaidi ya kufa. Mtume wetu Muhammad sallam anasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allah kariha Allahu liqa'ahu. Yeyote atakayependa akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu naye atapenda akutane na mja huyo. Na yeyote atakayechukia akutane na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu naye atachukia kukutana na mja huyo. Mtume wetu akafasiri akaelezea kwamba ni hii hali kwamba muumini anapokaribia kufa anaonyeshwa anakoelekea. Kwa hiyo anapokuwa ameshaonyeshwa anakoelekea kutokana na yale aliyoyatanguliza, basi hakuna analolipenda muda ule zaidi ya kufa. Swahaba mmoja alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallama, alimwambia, ya Rasulullah, mali la uhibbul mauta, mimi nina nini mbona sipendi kufa? Swahaba anamwambia Mtume, mimi nina nini mbona sipendi kufa? Mtume akamuuliza tu, ala kamalun, je, we una mali? Akasema naam, ndiyo, li malun, nina mali. Faqala sallallahu alaihi wasallam, faqaddimhu, itangulize hiyo mali. Kwa nini amwambie itangulize? Baadaye akamwambia kwa sababu moyo wa mwanadamu umeumbwa na tabia ya kupenda sana mali. Hata anapotoa mali kuwekeza miradi, anapenda aone sasa miradi ile faida zinapatikana. Anapotoa mali kumsomesha mtoto, anapenda basi matunda yale ya yule mtoto kutokana na elimu aliyotolea pesa yaonekane. Kwa hiyo akamwambia moyo wa mwanadamu umeumbwa na tabia ya kupenda mali. Utakapoitanguliza mali yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muda wowote utapenda ufe ili uende ukaikute ile mali yako. Lakini kama haujaitanguliza, basi ukiwa nayo utapenda usife, maana ukifa utaiacha. Na inajulikana wazi kwamba mali yako ni ile ambayo umeshaitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni wito Mtume anaueleza kwamba yeyote mwenye mali ili asiwe na woga wa kufa, hebu atangulize mali zake kwa Mungu. Akishafikiwa na sakaratul maut atajuta, ni kwa nini nilichelewa kufa, kwa nini nisingewahi kufa ili niweze kustarehe kwa yale ambayo watayaona. Lakini kama utakaa na mali hautaki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mali hizo si zako, ni mali za warithi wako. Vile vile tunarudi kwenye matendo mema. Yeyote ambaye atatenda matendo mema kwa hakika kabisa na ikhlasu kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtu hataogopa sana kufa, kwa sababu anajua nimefanya ibada nyingi ambazo manufaa yake duniani siyaona. Nimefunga, nimeswali, nimesoma Qur'ani, nimetii wazazi, nimeamrisha watu mema, nimekataza mabaya, lakini matunda yake hapa duniani haonekani. Kwa hiyo sasa atatamani afe ili akishakufa akayakute, lakini hii yote inapatikana ikiwa tuna imani thabiti kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imani ya kweli kabisa sio imani kwamba Mungu ni mmoja au Mungu hajazaa. Imani hii hata Ibilisi anayo. Ibilisi hana imani kwamba Mungu ana mtoto. Ibilisi hana imani kwamba Mungu hajaumba. Ibilisi, na ndio maana hata alipolaaniwa alimwambia, ninakuomba Mwenyezi Mungu uniweke mimi niwe hai mpaka siku ya kufufuliwa, Hii ina maana anaamini kwamba anayeleta uhai ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini alikuwa kafiri? Alikuwa amekataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wito wetu kwenu Waislamu na sisi pia kwa ujumla, turejee kwa Mwenyezi Mungu, tuiandae akhera, kwa sababu akhera ndio inayobaki, ulimwengu unaondoka. Walal akhiratu khairun laka minal ula, na akhera ni bora kwako kuliko ulimwengu. Mwenyezi Mungu atie taufiki na azikunjue nyoyo zetu kuweza kufanya mambo ya kheri, na azizuie nyoyo zetu kufanya mambo yaliyokuwa mabaya. Wallahu waliyu tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.